Chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima. Analifuta chozi kulia we, kushoto linamdondoka, maumivu moyo wa moto, tabu zimemwandama. Oh, chozi la yatima, chozi la yatima. Analifuta chozi kulia, kushoto la mdondoka, maumivu moyo wa moto, tabu zimemsonga. Walimwengu, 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 chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima. Binadamu wana huruma, Bigulu hana huruma, Kibegi hana huruma, hana huruma, hana huruma. Yule anadeti na yule, anamchuna na yule, hana upendo kabisa, hana upendo kabisa, anamdanganya yule, anamwacha na yule, anamchuna na yule, binti huyo, binti huyo, chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima.
Afande.
Vipi bwana, hujaona mpuzi mmoja hivi ampita hivi?
Mpuzi? Sijaona mtu akikimbia anaenda hivi. Kwani vipi? Kuna mtu namkimbiza?
Kuna mtu anakuwa anamkimbiza, wale wapuzi wale wa kibegi wale. Amenitoroka toroka hapa, sijajua kaelekea wapi.
Kibegi, Kibegi si binamu yako lakini?
Hao hao. Hao hao. Wale watoto ni wapuzi sana.
Pole sana afande.
Asante afande. Asante sana. Ni jukumu langu na nahakikisha taifa langu liwe salama.
Sawa sawa. Nahisi umechoka sana afande. Twende ukanywe hata maji.
Nashukuru, asante.
Twende.
Asante.
Masuala mengine umezungumza kuelekea katika michezo yao, kabla tujakitazama kikosi cha Young Africans. Matokeo katika mchezo huu unahisi yanaweza yakawa na athari zipi kuelekea katika michezo ijayo?
Tunaomba kinywaji hapo. Afande.
Naam afande.
Lile genge linaonekana ni hatari sana.
Sana sana ndugu yangu.
Hasa hasa yule binamu yako sio mtu mzuri kabisa.
Yule mtoto ni balaa.
Lakini si binamu yako?
Ni haswa.
Kuna wachezaji wengi ambao
Ni binamu yangu
Lakini
wanataka kuhakikisha ubora wao katika mchezo huu.
kabisa.
Hii ndio mechi kubwa ambayo inatakiwa wachezaji wadhihirishe uwezo wao, na mechi hii
Lakini sijui akili ameitolea wapi.
Ana akili chafu kabisa yule jamaa.
inaamua kwamba haijali sana, kwa sababu kila timu inakuwa makini katika kujilinda, katika kupanga, katika kushambulia.
Nitamtafuta ili niongee naye vizuri.
Kwa hiyo kosa moja linaamua mchezo.
Akinisikiliza sawa, asiponisikiliza sheria ipo itafuata mkondo wake.
Kwa hiyo naamini mechi kama hii inahitaji wachezaji waliokomaa kwa akili, utulivu, ambao wanajua wakati gani wa kuachia mpira, wakati gani wa kuanzisha mashambulizi, ili kutengeneza mazingira bora kwao kuhakikisha wanashinda mchezo huu, kwa sababu ni muhimu kwao kupata matokeo mazuri kwa kutengeneza mazingira salama ya kwenda kuelekea mchezaji.
Inabidi tufanye mpango wa kuongoza kikosi, tuongeze jeshi ili tuwatafute wale watu, maana ni hatari sana. Tukiwaacha mtaani hivi hivi wanaweza wakaja kusababisha madhara makubwa sana.
Kwa hiyo naamini makocha wote wanajua wamewaambia wachezaji wao, tunakwenda kwenye mechi hii tunatakiwa kushinda, kwa sababu hii lazima ashinde mtu.
Kweli hilo ndo haswa la msingi hapana, kikosi kiongezeke.
Kwa hiyo tukienda kwenye penalty itakuwa kidogo sawa, lakini ndani ya dakika 90 tuhakikisha kwamba haturuhusu makosa madogo madogo, hasa makosa ya penalty ambayo Simba tumewahofia yawagharimu sana.
Ni kweli afande, maana sasa hivi magenge yamezidi kuwa mengi,
Kwa hiyo naamini kabisa kocha wakati anaamua hivyo, kwa sababu yeye anaiona Simba anaiona timu yake ikipoteza.
mtaani kumechafuka, wizi, ubakaji na unyang'anyi umetawala.
Kwa hiyo naamini kabisa katika mchezo huu yeye atakuja kuwajibu mpira na kuhakikisha kwamba timu inafanya
Inabidi tuwe waangalifu sana.
Kabisa.
mazuri na tunashinda mchezo huu, nafikiri kutii kile ambacho uwanjani.
Tusipokuwa waangalifu, tunaweza tukateketeza watoto wetu wajao.
Mashabiki wana kiu ya kuiona Simba.
Si kweli kabisa, watapotea watoto, lakini tunatakiwa tujitahidi sana hii nchi ibaki salama.
Uliona mtu anatoka Dodoma, anatoka sijui Arusha, wote wana hamu ya kutaka kushinda. Unajua safari ndefu, na kweli ikifungwa safari inakuwa ndefu zaidi. Kwa hiyo
Hao ni vijana
Ni kweli,
makocha mkubwa wao matokeo mazuri na kutumia katika mchezo huu, mchezo dhidi ya
tunatakiwa tuwakabili kabisa, wasije wakaja wakaongezeka wakawashawishi wengine, ikawa kundi ambalo litakuwa tishio hapa nchini. Hilo hatutalikubali.
Bila
lakini na tutumie akili zetu kwa ajili ya kupambana na hili janga, la sivyo tutaingia kwenye mfumo mbaya.
kuzungumza, lakini hata pia kwa upande wa kocha wa Young Africans. Kwa kocha wa Simba Fadlu, nilichogundua yeye ajaribu kuondoa presha kwake, akasema yeye hana presha kwa sababu yeye ni yule yule na kikosi ndio kipya.
Maana kwa sasa hivi wenyewe wameshajua tayari tunawatafuta, watakuwa attention, wataenda kuambizana kule, watakuwa wengi, waanze kutusaka na sisi mmoja mmoja.
Kwa hiyo atakuwa anajua na anajua mbinu gani hasa ya kucheza ili kuhakikisha kwamba anashinda mchezo huo, kwa sababu anajua ubora, na amesema pia kwenye nafasi zile muhimu atawachezesha wachezaji wengi
Ni kweli kabisa, ibidi tukae imara,
Kweli kabisa,
ambao walikuwa katika mechi zilizopita.
tuimarishe jeshi letu liwe imara kwa ajili ya kupambana na hawa vijana.
Wachezaji wageni atawachezesha pia kucheza za kwenye nafasi ambazo
Hawa vijana sio wazuri.
sawa sawa
Naanza na binamu yangu, huyu mtoto huyu amenishinda.
lazima nafasi yake katika mchezo huu. Lakini kwa upande wa kocha wa Yanga, yeye alisisitiza kwamba Yanga
sawa sawa,
Naanza na mwanangu kabisa wa kwanza, huyu ndo wa kwanza.
lengo lao kushinda, Yanga lengo lao kushinda na kupata matokeo. Kwa hiyo ataingia kwa lengo moja tu la kuhakikisha mashabiki wa Yanga wanapata ushindi wao
Lakini yule ni binamu yako,
Ni kweli
na kuhakikisha timu hiyo inashinda. Kwa hiyo atatazama kuhakikisha kwamba Yanga inawaka vizuri na inatawala mchezo hasa eneo la katikati ili aweze
angalia isije kawa baadaye roho ya huruma ikakuingilia, ukaona huyu
hakuna
Tutaungana tena hapo baadaye, lakini kwa
ni mtoto wa.
sheria, ni msumeno.
kocha huyu Mkala hapa katika dimba hili la Benjamin
Usipopata sheria lazima uwajibike.
Ni kweli,
Mkapa ni akiwa katika TRA na baada ya mchezo huu unakuja katika mwisho wake.
Usipopata sheria lazima ufanyaje? Uwajibike. Sitoangalia huyu binamu, huyu kaka, huyu mjomba, huyu shangazi, huyu nani. Kama ataenda kinyume ni kumkamata, kumweka sawa.
Pamoja na mbalimbali tunawakupatisha zaidi. Mchezo unapigwa ukiwa tunausubiri na
tusimamie kiapo chetu, inakuwa ni
Amina.
hatimaye leo ndio siku ambao mchezo
vizuri zaidi, maana
Sawa afande.
TRA imejipanga namna gani kuelekea katika mchezo huu muhimu.
unapofanya jambo kwa msingi, kwa misingi iliyo bora, sisi kama jeshi la polisi natakuwa tusimamie sheria na viapo vyetu tulivyoviapa jeshini.
Sisi leo mchezo ni katika mechi ya leo, na wote mzozo kutoka Dar es Salaam na ilikuwa mwanzo wa
Kwa hiyo natakuwa tufuate sheria. Mtu atakapovunja sheria,
Sio sijali, tutakuwa sawa kabisa.
Rejea basi kwenye nafasi vijana wa hapa kuzungumza mengi kwa faida yako na watazamaji wako.
Lazima niamirishe jeshi langu likae sawa ili waajibishe hawa vijana. Wala usijali, itakuwa sawa kabisa, wala usijali. Ah, kochi vipi?
usijali, nakuja.
Ujohesha.
Ah,
Huyu atakupotezea tu muda unamng'ang'ania na nini eti?
Mshika kwa Abdalla Mdula Shop, Lushoto mjini, Mbinga B kwa Mwaloni Electronics,
Ndio maana sisi hatujaamua kuolewa. Kunywa waini mdogo wangu.
Samahani
NMB tarehe 18 hadi 20 Septemba
Sijali bwana, sana na
dada, samahani.
hii.
mwenyewe ni tazama.
Tabora ni kwa Saluni Njema, Mtaa wa Sokoni, Musoma kwa Mr. Elias Peter, Azam Store, barabara ya Mkendo, Handeni tukiwa na wakala Mudi wa Lepo, Handeni mjini, wakala Jeremia Kanani, Katoro Center, Katoro mjini.
Umeona fursa zaidi.
Wakati kisimbuzi cha dishi tunashusha hadi 90,000 kanda ya kati, kanda ya ziwa na kaskazini.
Karibu kae.
Dishi tumepunguza hadi
Sasa
Salama.
92,000 na kanda ya kaskazini tunauza kisimbuzi cha dishi 92,000 isipokuwa Mudi wilaya ya Handeni kisimbuzi itauzwa 95,000.
Asante. Asante. Jambo mtoto.
Bei hii ya punguzo ni kwenye
Jambo.
Salama mzima.
maduka ya mawakala walioko maeneo matano pekee.
Unaitwa nani mtoto mzuri?
Toshani.
Usikose Azam TV tumekiwasha kitaya.
Na jina zuri sana kama wewe.
Asante.
Karibu. Uko salama lakini.
Mzima za huko.
Hana huruma, hana huruma, yule anadeti na yule, anamchuna na yule, hana upendo kabisa, hana upendo kabisa, anamdanganya yule, anamwacha na yule, anamchuna na yule, binti huyo, binti huyo, chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima. Walimwengu, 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 chozi la yatima.
Maskani kipo mwanangu.
Oya mwanangu, roho unanikimbiza kinyama. Kwanza nigie nayo hapo.
Ah, mwanangu nazingua mwanangu. Shika basi mwanangu, mbona nazingua?
Achana na hicho nigie fegi mwanangu nimalize show.
Lete story mshikaji wangu.
Oya mwanangu, haujaonekana maskani kitambo, vipi?
Ah, fresh mwanangu. Jana si nikakimbizwa mwanangu na askari.
Acha mwanangu.
Ah, piga rodi, piga rodi hivi hivi. Kapoteza mwanangu. Story mshikaji wangu.
Oya mwanangu, haujaonekana maskani kitambo, vipi?
Ah, fresh mwanangu. Jana si nikakimbizwa mwanangu na askari.
Acha mwanangu.
Ah, piga rodi, piga rodi hivi hivi. Kapoteza mwanangu.
Nakuelewa, nakuelewa kamanda. Uko ukamuuza.
Nyanjige, simama.
Baby bora.
Usiogope, usiogope.
Sawa, siogopi.
Saa ngapi una muda? Nina maongezi na wewe.
Mimi?
Nina maongezi na wewe.
Muda saa 2, saa 2 Bigulo, saa 2.
Aha, saa 2 sio?
Ndio Bigulo.
Sawa.
Wewe tena? Ndo nini? Na sikuelewi.
Vipi tena sister, mbona umefanyaje? Umefanyaje? Nyumbani ni wapi? Unaweza ukatembea?
Walimwengu, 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 chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima.
Pole pole.
Walimwengu, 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 chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima. Binadamu wana huruma, Bigulu hana huruma, Kibegi hana huruma, hana huruma, hana huruma. Yule anadeti na yule, anamchuna na yule, hana upendo kabisa, hana upendo kabisa, anamdanganya yule, anamwacha na yule, anamchuna
Wewe una matatizo gani? Mbona unatoa machozi, una shida gani? Shemeji yako tu mnachoishi naye. Wewe kafanya nini tena?
Mambo yake ni yale yale tu, na siku ya nne leo hatuwasiliani, kila nikimpigia simu anakupokea na kukata.
na yule, binti huyo, binti huyo, chozi la yatima,
Sijui hata
Jana tu tumetoka kukushauri uachane naye, lakini hauelewi.
chozi la yatima,
Haya, utajua mwenyewe.
Chozi la yatima.
Tajaribu tu.
Si tushachoka hata kukushauri, utajua mwenyewe. Mimi nishachoka hata kukushauri. Si tumekushauri sana. Twende nyumbani, usije ukabakwa bure. Naona umesimama uchochoroni.
Haya, twende.
Walimwengu, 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 chozi la yatima, chozi la yatima, chozi la yatima. Binadamu wana huruma, Bigulu hana huruma, Kibegi hana huruma, hana huruma, hana huruma. Yule anadeti na yule.
Uliza, uliza, uliza. Mbembele ye mulanda, mbembele kana kane, mbembele ye mulanda, mbembele kana kane, kana kane ni kama mbembele kana kane, mbembele ye mulanda, mbembele kana kaka, mbembele ye mulanda, mbembele kana kane, kana kane ni kama mbembele kana kane, mbembele ye mulanda, mbembele kana kane, kana kane ni kama mbembele kana kane, mbembele ye mulanda, mbembele kana kaka, mbembele ye mulanda, mbembele kana kane, mbembele ye mulanda, mbembele kana kaka, kana kane ni kama mbembele kana kane, mbembele ye mulanda, mbembele kana kane, mbembele ye mulanda, mbembele kana kane, kana kane ni kama mbembele kana kane, mbembele ye mulanda, kana kane, kana kane ni kama mbembele kana kane, mbembele ye mulanda, mbembele kana kaka, kana kane ni kama.